Mambo vipi ladies and gentlemen, my name is Eri na hii ni kwa Watasha tu. 2008 FBI ilimtoa mshikaji mmoja ambaye alikuwa anaitwa Felix Batista kwenda katika nchi ya Mexico, na ilikuwa ni baada ya kusikia visa vingi vya raia kutekwa katika nchi hiyo. Mshikaji alikubali akatoka katika media na akadumbukia katika jiji la Mexico City, au sio bana? Mshikaji alifika katika hoteli fulani ambayo haikuweza kutajwa hadi siku hii ya leo. Okay, pindi lake la kwanza ilikuwa ni katika mida ya saa 5 hadi saa 10. Okay, jioni ilipofika ilibidi aende katika hoteli ambako yeye aliweza kufikia. Before kufika katika hiyo hoteli, mshikaji aliweza kutekwa nyara na unampio bana. Hadi leo mshikaji hajawahi kuonekana. Hii ni kwa Watasha tu, au sio bwana? Jigga Jay-Z rapper legend kutoka nchini Marekani amezidi kufanya attention sana katika mwaka huu. Okay, tunakumbuka kwamba mwezi wa sita Jigga aliweza kutoka katika media na kusema kwamba anataka kununua kampuni ya kubeti. So aliweza kukosa kibali katika mamlaka ambazo zilikuwa zinamiliki kampuni hiyo, au sio bwana? Hii sio mara ya kwanza kwa marappers kama black rapper ambao wanafanya muziki pale nchini Marekani kufanya attention. Kumbuke kabisa kwamba before Donda kutoka, Kanye West aliweza kufanya attention. Sasa hizi attention zao kumbe ni za faida. Tuliona Kanye West alifanya attention hiyo kwa ajili tu ya albamu yake kuweza kuuzika pindi ambako yeye anaweza, pindi ambako yeye akiitoa, au sio bana? Sasa bwana Jigga jana ameweza kufungua akaunti ya Instagram, akaunti ambayo ilidumu kwa muda wa masaa 24. Lakini cha ajabu ni kwamba ile akaunti ndani ya lisali moja iliweza kutengeneza followers milioni 1. Lakini baada ya hapo, baada ya masaa 24 akaunti ile iliweza kufutwa. Sasa Jigga amesema kwamba akaunti ile ilikuwa ni kwa ajili tu ya kupromo, ilikuwa tu ni kwa ajili ya kufanya promo ya movie yake ya The Better They Fall. So masaa 24 yamemtosha mnyama kwa ajili ya kufanya advertisement. And now, ladies and gentlemen, thanks.